Kutoka Idodomia alipozama tembo bwana akadidimia pale, anatoka pia Mono wa Central Zone na mastaa wengine ambao nakumbuka kwenye muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Gwajima, yuko pale Dodoma kwa ajili tu ya kuwakilisha wananchi wa pale Kawe. Yeye ni mbunge tu ambaye ameteuliwa na tunafahamu historia yake kubwa kabisa katika kutangaza Injili ama kutangaza pia neno la Mungu. Askofu Gwajima, mambo mengi ambayo ameyafanya sasa hivi kwenye mambo mbalimbali ni msimamo dhidi ya mambo ambayo anayafanya. Kumekuwa na upinzani, maneno maneno baina yake na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, ya jinsia, wazee na watoto Dorothy Gwajima, ambaye yeye wakati fulani vya wakati wa serikali ya awamu ya tano alikuwa sana akiunga mkono kwamba watu wajifukize nyungu na nini, lakini awamu hii hapa ya sita mambo yamekuwa tofauti sana. Lakini Gwajima amekuwa akimkumbusha sana waziri wa afya, kulikoni wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawataki kabisa masuala mbalimbali pia ya chanjo, lakini leo hii unadhihirishia umma ule ule ambao ulikuwa unasema kwamba watu wapige marufuku hayo mambo mbalimbali, umeelewa vizuri. Lakini leo hii tumeshuhudia hichi ambacho kimetokea leo baada ya kuwa katika habari nyingi mbalimbali. Gwajima pia amekuwa akizungumza na waumini wake akielekeza utaratibu kwamba akihamasisha zaidi kwamba wachague ile option ama hiari ya kuto kuchanjwa. Sasa bwana kwa hiari kutokana na kwamba mtu halazimishwi chanjo, lakini kafikia hatua mambo yakaenda mbali zaidi. Jumapili pia tukaona nukuu mbalimbali, imekuwa ni vita kabisa, ni kuhusiana na Dorothy Gwajima pamoja na nani Gwaji Boy. Hata pia watu mbalimbali walitoa maoni yao, mtu kama Zitto Kabwe alisema kabisa bwana, itabidi akamatwe kwa sababu nani anazingatia sheria, yani serikali ikishasema jambo basi litekelezwe kwa wakati. Sasa Gwajima baadaye aliitwa pale bungeni na spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwenye ile kamati maalum kabisa ambayo ilimuita jana, na amekubali kabisa kuitika wito huo na hajaogopa. Story ni kwamba mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima amegoma kukaa kwenye kiti alichoandaliwa na kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka na kupewa kiti kingine kama alivyoomba. Sawa, amegomea kwenda kwenye kiti ama kuketi kwenye kiti ambacho kiliandaliwa. Unafikiri kwamba Machale amemcheza ama kitu gani ambacho amekifikiri, pengine aombe kitu kingine pia? Tunasubiri tuone kwamba itakuwaje hatima ya Gwajima pamoja na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi na amepita katika ubunge katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2020 mwezi wa 10, kama unakumbuka matokeo yaliotoka kwamba alimbwaga aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Halima Mdee. Gwajima tena Idodomia, mambo imekuwaje? Anatukumbusha namna ambavyo alikuwa akikabiliana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini leo hii hapa yeye ni uso kwa uso na serikali, lakini kupitia waziri wa afya Dorothy Gwajima. Tumekupa hii kabisa kutoka pale bungeni Idodomia, the Posho City, lakini pia zabibu nyingi sana pale.